Na je, mashua hii huenda ikawa jibu la dunia katika tatizo la uchafu wa plastiki? Wajenzi wa mashua hii inayoitwa Flip Flop Dogo wanadhani inaweza kuwa hivyo. Mashua hii aina ya DAU imetengenezwa kwa kutumia mamilioni ya vipande vya plastiki vilivyookotwa kwenye ufukwe wa Lamu. Vipande hivyo vya plastiki vimeyeyushwa na kutengenezwa upya. Msingi mzima wa mashua hii umetokana na bidhaa za plastiki zilizotumiwa upya, ikiwa ni pamoja na chupa na mifuko, wakati sehemu yake ya mbele na staa yake imepambwa kwa viatu aina ya malapa. Inadhaniwa kuwa mashua ya kwanza ya aina hii. Shughuli za uvuvi na safari za mashua hii ni mashuhuri na watalii kutoka kote duniani huja kupumzika katika fukwe ambazo UNESCO inasema ni maeneo ya hifadhi katika pwani ya Afrika Mashariki. Lakini utupaji wa bidhaa za plastiki ulianza kuleta sura mbaya katika maeneo ya pwani, huku mabaki yakiwa yametapakaa katika fukwe, licha ya serikali ya Kenya kupiga marufuku matumizi ya plastiki mwaka jana. Karibu watu 150 walihusika katika juhudi za mradi huo. Pabari na mashirika wake Ben Morrison walishirikiana na kampuni inayogeuza plastiki zilizotumwa na Regeneration Africa katika mji wa Malindi kupata suluhisho la tatizo hilo.
It's been fairly simple and straightforward.
Kwa hiyo utaratibu umekuwa rahisi tu. Kimsingi tunachambua hizi plastiki na kuziyeyusha. Baada ya hapo tunatengeneza chungu kikubwa ambapo tunamwaga plastiki iliyoyeyushwa na hapo tunapata vipande hivi vya plastiki.
Mashua hiyo imepewa jina la Flip Flop Dogo, linatokana na vipande vya mabaki ya viatu aina ya malapa vilivyokusanywa kwa sehemu ya mashua. Mwishowe tani 10 za plastiki zilitumika katika kutengeneza mashua hii. Kufanikisha ndoto yake, Pabari alitaka ushirikiano wa Ali Skanda, mtengeneza mashua kwenye sifa anayetokea katika familia ya mafundi watengeneza mashua katika mji wa Lamu.
Good beaches with white sand.
Tuna fukwe nzuri zenye mchanga mweupe, lakini leo zimeharibika kwa sababu ya uchafu wa plastiki, bidhaa ambayo hatuitengenezi. Tunaona tu plastiki zikitupwa katika maeneo haya, na ndiyo sababu tukafikiria tunaweza kuzitumia vipi.